Online TV tuko hapa kijiweni na kocha viungo James Jamal Jeje. Tunataka tufahamu kutokana na mechi ya jana ya ASAS Djibouti dhidi ya Yanga Africans. Atuambie mtazamo wake mechi ya jana ameonaje na kiwango cha Aziz Ki tangu kocha Gamondi apate kibarua hiki, na Yanga jana amepata ushindi wa goli 2-0. Hemu atuambie mtazamo wake kwanza, ameonaje mchezo na kiwango cha Aziz Ki tangu kocha Gamondi apewe kibarua cha kuinoa kikosi hicho.
Ya, kwanza Aziz Ki amekuwa amerejea, angalau anaanza kurejea kwenye uwezo wake ambao watu wengi wanaufahamu ama ule aliyokuwa alipotoka kule kwao. Amekuja Yanga hajakuwa bora sana. Kuna msimu uliopita malizika kamaliza vibaya tofauti na mwanzo alivyoanza, alikosa confidence. Kuna wakati alikuwa na lack of control ball, alikuwa anapoteza sana mipira mingi, lakini tangu Gael Gamondi amekuja, unamwona Aziz Ki anaanza kubadilika, amekuwa na confidence. Ukiangalia game alioingia ya Ngao ya Jamii alianzia sabu dhidi ya klabu ya Azam FC, aliingia akascore. Hata game ya Simba alivyoingia sabu ulimwona alicheza vizuri, lakini jana mwalimu aliona amwanzishe kwenye mchezo wa klabu bingwa raundi ya kwanza, amecheza vizuri sana Aziz Ki na amescore. Unajua kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakujaga Tanzania wanashindwa kuendana na kasi ya soka la Tanzania. Moja kati ya nchi ambayo ina wachezaji wengi wazuri ni Tanzania pia. Kwa hiyo Aziz Ki namuona mwalimu Gael Gamondi kaanza kumbadilisha, amemwekea confidence, amemwamini, na unajua hii inakuwa ni faraja kubwa sana kwa kocha kama Gael Gamondi ambaye anahitaji awe na professional players ambao wanaweza wakasaidia timu yake. Gamondi nimefuatilia Jotam, miongoni mwa makocha ambao anapenda sana kuamini. Alianza kumwamini kijana Ngushi. Alimwamini sana Ngushi, kuna game kama mbili tatu hivi ukiachana ile siku ya wiki ya mwananchi alimwamini, akaja kuna game akamwanzisha nadhani dhidi ya Azam alimwamini, lakini Ngushi mwenyewe alikuwa yuko tu hakuwa sawa. Kwa hiyo Gael Gamondi ni miongoni mwa kocha ambao anakuamini. Hata ukiangalia eneo la defense line ambao ana option kubwa, ana Bakari Mwamnyeto, ana Ibrahim Bacca, lakini jana kamwanzisha Dickson Job. Umeona? Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uwezo wa kumwamini mchezaji. Kwa hiyo Aziz Ki kama akiendelea hivi hivi, huenda tukaona Yanga ikapata faida kubwa sana ya Aziz Ki. Aziz Ki amesajiliwa hela nyingi, lakini hela yake ama thamani yake haijarejesha bado ule uwezo ambao watu wengi walikuwa wanaujua wa Aziz Ki. Lengine Mudathir Yahaya, moja kati ya mamidfield ambao tangu Gael Gamondi amekuja, unamwona Muda ameimarika zaidi na kocha anamwamini zaidi, na hata kocha amethubutu kusema kwamba jana mchezaji wake bora alikuwa ni Mudathir Yahaya. Na Muda si kwa game ile tu ya jana, hata game ya Azam dhidi ya Yanga Afrika ulimuona Mudathir Yahaya anavyocheza, alikuwa key player, alikuwa anapokonya mipira, interception nyingi anazifanya tough, game ya Simba hivyo hivyo na jana pia. Kwa hiyo niseme tu kwamba Gael Gamondi ni miongoni mwa makocha ambao wanaamini wachezaji na kuna nadhani pia ni mtaalamu wa kuaminisha. Nadhani pia Aziz Ki namuona anaanza kurejea na confidence, unapofunga confidence unaanza kuwa katika hali yako.
Na pia hivyo hivyo jana kulikuwa na mchezo wa ligi kuu NBC, Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union. Tunataka tukaongelea kikosi cha Ibrahim Ajib Migomba baada ya kusajiliwa tumeona jana akapata nafasi ya kucheza na pia kupata kufunga goli la namna ile, goli free kick ya mpira wa mbali kabisa. Hem, tuongelee kiwango chake ukiachana na goli, yani tuongelee goli pia tuongelee na kiwango chake cha mechi nzima Ibrahim Ajib.
Ibrahim Ajib Migomba kwanza ni mmoja kati ya wachezaji so talented, wana vipaji vya hali ya juu, miongoni mwa wachezaji ambao bora Tanzania wa hazina kubwa ni Ibrahim Ajib, lakini kuna wakati anashindwa tu kuwa na ile mwendelezo wake, na watu wengine wanasema ni mchezaji ambaye ameridhika tu, lakini jana amefunga bao la faulo. Lile bao alifunga mara ya mwisho alifunga akiwa na Yanga dhidi ya Njombe Mji katika uwanja wa Sabasaba. Alipiga bao kama lile, free kick kama ile, lakini jana pia kafunga bao kama hilo. Lakini pia nimefuatilia sana akiwa na mwalimu Zahera. Zahera anajua sana kumtumia Ibrahim Ajibu. Nakumbuka Ajibu alivyokuwa Yanga Afrika, Zahera alimtumia akamwaminisha akampa mpaka unaodha. Lakini jana yuko na Coastal ya Tanga chini ya mwalimu Zahera, unamuona Ajibu anarejea katika uwezo wake. Na hii inakuwa ni Ajibu Ibrahim Migomba. Mara nyingi ni mchezaji ambaye atakagi shida sana uwanjani, lakini ana kipaji kizuri.
Kwa nadhani chini ya mwalimu Zahera tutarajie Ajibu na Coastal ya Tanga ataendelea kuwa Ajibu ambao watu wengi wanamjua. Kuna mchezaji ana perform kwa sababu ya kocha, kuna mchezaji ana perform kwa sababu ya teamwork, lakini Ajibu nadhani mwalimu Zahera anajua matumizi yake.
Asante sana kocha wa viungo, na kijiwe chetu leo tulikuwa na mengi na hayo kama tulokujuza. JamaTv tunaendelea kukujuza, kukupasha na kukuhabarisha habari zote muhimu za soka, siasa, michezo, kila namna tutakujuza. JamaTv, usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube JamaTv, na usiache kufollow page yetu ya Instagram JamaTV 2023. Asante sana.